Kwanza ni shukuru sana sana support ambayo tumeipata kutoka kwenye ngazi tofauti tofauti. Ya kwanza umeanza na Watanzania kwa ujumla wanaoipenda Singida. Sisi tunashukuru sana. Ni msimu wetu wa kwanza ni kweli, na lakini tulijiandaa sisi vizuri, lakini pia support ya wadau na hao watu wengine imetusaidia sana kufika hapa tulipofika, na tunaamini itaendelea kutusaidia kufika huko mbele. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutoa shukrani zetu kwa niaba ya klabu. Kwanza kwa mlezi wetu ambaye ni mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa pale Singida, Halima Dendego. Tunakushukuru sana mama, umetusapoti sana na ulituagiza kwamba tuhakikishe tunaenda kwenye hatua ya makundi na tumeenda. Kwa hiyo tunasubiri tamko lako mama, tutapokelewa wapi? Ulisema last time tumepokelewa Puma, mara hii nadhani tutaenda kupokelewa Manyoni. Kwa hiyo tutarudi nyumbani na tunakushukuru sana kwa support yetu mama. Msemaji anasema Dodoma. Kwa hiyo cha kwanza kabisa namshukuru, lakini wa pili ni mshukuru mlezi wetu wa pili, Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, mwanamichezo, najua ni mlezi wa timu nyingi, lakini sisi kwetu ni mlezi wetu namba 1. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa support ambayo anatupa. Na ya tatu, sio kwa umuhimu, lakini ni mshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano na serikali nzima kwa ujumla, kwa support kubwa sana wanaoifanya kwenye michezo, na sisi wana michezo tunashukuru sana. Tunaona kwenye hatua nyingi sana tumepata support, hata tulivyokuwa Burundi, tulivyokuwa Rwanda, na tunaamini tuendelea kupata support. Kwa kweli sekta yetu ya michezo inapewa kipaumbele sana nchi hii, kwa hiyo tuna kila wajibu wa kushukuru sana. Lakini sisahau kushukuru management yangu yote, technical bench, wachezaji, mashabiki wa Singida. Kwa kweli huu mmoja tukiendelea nao tunaamini tutapiga hatua kubwa zaidi ya makundi. Nashukuru sana.